Hello, karibu katika Maisha Class. Naitwa Dina Marios. Kupitia Dina Marios TV unaweza kusubscribe ili uwe unapata vipindi vyetu mapema. Yaani kipindi kikiwekwa tu, simu yako ya mkononi inakupa alert kwamba jamani, Maisha Class imeingia, tupitie tutazame. Kwa hiyo subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kutazama kipindi cha Maisha Class. Sawa? Karibu sana. Huwa nina neno moja napenda sana kulitumia. Sio kila jambo baya ni baya. Na wakati mwingine jambo linaweza likaanza kama baya, lakini baadaye likaja kuwa zuri katika uzuri wake ambao unastahili. Lakini mwanzo ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kibaya. Hilo ni neno ambalo huwa napenda sana kulitumia katika kumuonyesha mtu kwamba changamoto zake, matatizo yake, madhaifu yake. Maana kuna yale madhaifu ambayo yanawezekana kusaidika, na kuna madhaifu ambayo mtu anazaliwa nayo au changamoto za maisha zinamfanya awe na udhaifu fulani na kinaonekana ni kitu kibaya sana kwake. Lakini huwa napenda kumencourage mtu kumwambia kwamba wakati mwingine kile jambo baya lile linaweza kuwa ni zuri pia. Palipo na udhaifu wako na pia nguvu yako iko hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo inabidi uitambue hiyo kitu ndani yako ili uweze kuwa na uwezo wa kuona positivity katika mazingira kama hayo. Yaani ule uchanya katika vitu fulani fulani ambavyo mtu unakuwa unavyo. So mwanzo wako unaweza ukawa mbaya wakati unaanza safari za mafanikio, maisha, kukimbiza ndoto, kazi, ajira, masomo. Unaweza ukawa mbaya, lakini haimaanishi kwamba mwisho wako utakuwa mbaya au mbele yako kuna ubaya zaidi. Lakini pengine ule ubaya, changamoto zako zimefinyangwa pamoja, lakini ndani yake mle ukija kupekenyua pekenyua vizuri, utakuta kwamba baraka zako ziko ndani ya zile changamoto zako. Baraka zako ziko katika lile jambo ambalo labda watu wengine wanaona ni baya au wewe unaona ni baya, lakini pengine pale ndio kuna uzuri ambao sasa inabidi ufanye kazi kuupata ama kuufikia. Huwa napenda kuambia wanawake kwamba sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Maisha ya mwanamke tena wa Kiafrika, wa Kitanzania, asubuhi yake mpaka jioni yake, every day ana challenges nyingi sana. Umeona, anapitia vitu vingi sana. Lakini napenda kumwambia mwanamke huyo au binti huyo kwamba usijihurumie. Huwa tuna ile hali ya kujihurumia, yani mimi, yani jamani, yani mimi sio hata nitafanya nini mimi, yani kila nikiangalia, yani mimi, yani hey, unajihurumia. Mimi nasema kwamba ifike mahali tuache kujihurumia. Hata kama kuna maumivu mahali, kuna changamoto, kuna huzuni, kuna kilio, funga mkanda, yani funga kweli kweli. Pambana. Pambana, nasema palipo na udhaifu wako na nguvu yako ipo. Uko mbele hauwezi kufika kama haujaacha kujihurumia, haujaamua kupambana ili kuweza kufikia ndoto na malengo yako. Lazima upambane. Lazima uthubutu, lazima ujitume, lazima ufanye kazi. Hakuna kitu kinakuja kirahisi rahisi. Yaani ni lazima uumie ili uweze kuja kufika huko mbele. Umeona? Kwa hiyo pamoja na changamoto zozote ambazo mtu anaweza kuwa anazipitia, sijui wewe unapitia changamoto zipi katika mazingira yapo, lakini kaza, kaza, usiachilie. Lazima ufike, hakuna kuishia huko nyuma. Huwa napenda kutumia neno mwanamke wa shoka, na hata katika vipindi vyangu Uhondo nina segment ya mwanamke wa shoka. Nina encourage wanawake na wa interview, na wapa nafasi wasikike, wajinadi kazi zao, nafasi walizonazo za biashara. Na siku zote katika mazungumzo yetu natumia neno mwanamke wa shoka kwa sababu ili shoka liweze kuangusha miti, misitu, lazima liwe limenolewa vizuri, limenoa kweli kweli, yani limepitia maumivu fulani ya kunolewa ili liweze kuwa kali na kuangusha msitu. Kwa hata mwanamke huwezi tu siku moja ukasimama mimi mwanamke wa shoka. Lazima uwe Uliwahi kufunga msuli mahali, uliwahi kukaza, uliwahi kufunga kibwebwe, ukafunga mkanda, ukasema mimi naamka, sijihurumii, napambana mpaka kieleweke. Na kikubwa, jiamini, jitambue, jikubali. Yaani ukiweza kukubali kila situation ulionayo, madhaifu yako, mapungufu yako, hapo hapo utaweza kuitambua nguvu yako ilipo. Na katika madhaifu yako ndio ambapo nguvu yako kubwa ilipo, kwa sababu tayari unatambua strength zako. Sawa. Na kingine, chapa kazi. Hamna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele. Chapa kazi, songa mbele. Tutakutana tu huko juu. Huko juu kwenye kilele kile chenyewe cha mafanikio. Sawa. Hii ilikuwa Maisha Class kwa siku ya leo, na endelea kutazama vipindi vyetu vya Maisha Class kupitia Dina Marios TV, na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona vipindi vyetu.